Waligani mtazamaji wa Reli TV, leo tuko hapa Kamata ambapo ndio safari za MGR kuelekea mikoani zinapoanza. Tunaelekea Kigoma ambapo tunaambiwa viongozi wa serikali wana jambo lao kuhusu SGR kuwaambia wakazi wa Kigoma. Utakumbuka tarehe 20 mwezi wa 12 ulisainiwa mkataba wa kuanza ujenzi wa SGR kutoka Tabora hadi Kigoma. Viongozi wa serikali wana lipi la kuwaambia wakazi wa Kigoma? Hatujui. Tuungane hadi Kigoma tukawasikilize. Nipo na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Othman Idi, twende sote hadi Kigoma. Viongozi wa mkoa wa Tabora na viongozi wa mkoa wa Kigoma wamekutana Tabora, wamepakia treni ya MGR mpya hadi Kigoma. Lengo ni kuja kuongelea masuala mbalimbali, lakini kubwa ni ule mkataba uliosainiwa tarehe 20 Disemba kuhusiana na ujenzi wa reli ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma. Wanasema wakazi wa ukanda wa magharibi wamependelewa kwa hali ya juu. Serikali ya awamu ya sita inapongezwa na viongozi wote wa mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma.
Lakini tunaanza pia kazi ya ujenzi wa reli yetu ya Tabora Kigoma. Rais Samia oye! Kilomita 506. Na mimi niwaambie wana Kigoma, kama kuna watu wamependelewa katika nchi hii ni sisi wa ukanda wa magharibi. Katika zile trilioni 23 ambazo Mheshimiwa Rais wetu amefanya uthubutu wa kuhakikisha anapata fedha kujenga miundombinu ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini na hii ya kati kuanzia Tabora ikaishia Kigoma kwa trilioni 23. Amefanya uthubutu wa kweli kwa sababu 50% kwa maana ya trilioni 12 ya fedha hizo trilioni 23 ni za watu wetu, ni za sisi kuanzia Tabora mpaka Kigoma. Rais Samia oye! Nusu ya fedha zilizokopwa zote zimeletwa katika ukanda, maeneo ya pembezoni ambayo yalisaulika toka uhuru. Alafu leo tunasema mheshimiwa anakopa. Tukisema tukusanye kodi zetu tuweze kujenga miundombinu hii, tutatumia miaka 50 mpaka miaka 70 hatujakamilisha ujenzi huu. Mama amepata fedha za mkopo nafuu, ameingiza kwenye mradi ambao utakwenda kufungua uchumi huu. Hii reli italipa huu mkopo bila tatizo lolote. Mpaka sasa hivi katika fedha hizi trilioni 23, trilioni 1.6 ni kodi inayorudi tena katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano. Rais Samia oye! Lakini ajira inayozalishwa, wazabuni wanaolipwa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali pia ni zaidi ya milioni 900 ambazo dola, ambazo hizo pia zinaenda kuchochea uchumi katika nchi zetu. Sisi wa Tabora tumeona mradi ulivyoanza Makutopora Tabora, kulikuwa na nyumba zimesaulika, watu walikuwa na nyumba zao wanakaa Dar es Salaam, milango imefungwa. Waturuki wamekuja wamekodisha nyumba zile. Leo hii mtu ana nyumba yake ya vyumba vitatu analipwa dola mpaka 3,000 kwa mwezi. Rais Samia we, uchumi haujafunguka.
Nipende kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kujenga reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha Tabora hadi Kigoma kilomita 506 ambayo inatupa matumaini makubwa ya usafiri wa haraka na wa kuaminika wa watu, mizigo na huduma kwa mikoa ya Magharibi pamoja na nchi jirani za Rwanda, Burundi, DR Congo na hata Zambia. Kwetu Kigoma, hiyo ni fursa nyingine ya kukuza uchumi na biashara kwa watu wetu. Mwenyezi Mungu ampe afya njema Mheshimiwa Rais wetu ili azidi kutuongoza vyema katika mema yote ambayo tayari Kigoma tumeanza kuyashuhudia.
Zenguni. Ujio wa treni za kisasa, tuna mahusiano makubwa ya Rwanda, Burundi na nchi nyingine.
Kongo pia. Angalia kwanza, mizigo itakuwa ni mingi, watu wataona urahisi kuliko kupitisha kwa lori, usalama zaidi kwa treni. Kwa hiyo nafuu ya kwetu sisi, ajira kwa watu wetu itakuwa kubwa zaidi. Lakini pia hata watu wale wanaoleta mizigo kutoka kwetu, kutoka kwao kuja kwetu, kutoka kwao tena kurudi hapa, yote ni nafuu ya kwetu sisi wenyewe. Ndugu zanguni, mimi nasema tumuunge mkono sana mama. Tumuunge mkono sana mama kwa kufanya kazi. Tumuunge mkono sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu sisi. Hii serikali iko chini yake, iko chini ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kazi na kumuunga mkono. Sisikie bla bla pembeni anakuambia hivi anakuambia, kataa na hicho kitu. Mambo yako wazi, huwezi kuficha mwangaza wa jua huu kwa kaniki. Mambo yanaonekana, utaficha sura yako tu.
Na mimi nakubaliana na mwenyekiti wangu wa mkoa kwamba hii MGR leo imetuleta masaa 10, lakini miaka miwili mitatu watakaokuwa hai itapokuwa iko tayari SGR, hapa ni masaa 3. Unanunua mteke wako, unafika Tabora bado samaki anahema. Hajafa. Huli nyamafu ya mkibuka haka. Unakula halali bin halali. Maana inavuja damu. Kwa hiyo naamini hayo ni mapendeleo, na hiyo ndio sasa kuifanya Kigoma na Tabora Tanzania ya kisasa.
Naye meneja wa usafiri wa treni za abiria TRC anasema ni faida zipi ambazo watazipata wakazi wa ukanda wa magharibi.
Pale tutakapokuwa tumeanza kutumia reli yetu ya SGR kwa kipande cha kutoka Tabora kuja Kigoma. Kikubwa itakuwa ni uwaishwaji wa mizigo ya wateja wetu. Sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mizigo inaweza ikachukua zaidi ya wiki moja ili iweze kufika. Lakini tutakapoanza SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mizigo haitachukua zaidi ya masaa 12, itakuwa imeshafika Kigoma. Hii inamaanisha nini? Maana yake ni kwamba mteja atakuwa na uwezo wa kuagiza mzigo wake Dar es Salaam, akapanda treni ya abiria ya SGR, akafika Kigoma baada ya masaa 8, akasubiri mzigo wake hapa Kigoma baada ya masaa 4.
Tukiwa ndani ya behewa mpya za MGR kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, tuliongea na wasafiri, nao wanasemaje kuhusiana na ujio huo wa reli mpya ya treni ambayo itawatoa Dar es Salaam hadi Kigoma kwa takriban saa 8 badala ya sasa hivi wanatumia takriban saa 30 kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu juhudi walizonazo, na hata hiyo reli ambayo nyingine ambayo inayokuja ya kwenda kwetu Kigoma, Mungu aisaidie iishe haraka ili usafiri kwetu uzidi kuwa mwepesi zaidi na zaidi. Na waombea juhudi Mheshimiwa Rais na makamu wake, miwazo yao yawe yashikamane, yawe pamoja, tuweze kufikia mahala pazuri kabla wao hawajaondoka madarakani.
Nikisema kwa upande mwingine wa reli ya kisasa ambayo imeamuliwa kuanza, nafikiri Mungu akipenda muda sio mrefu, na hasa kwa upande wa kutelemka kuja Kigoma, hilo sisi ni jambo tulilokuwa tukilisubiria kwa muda mrefu, na kama limekuwa hivyo basi lazima tuwe tuna furaha kubwa zaidi, kwa sababu reli hiyo ni chachu mojawapo kwanza ya kuweza kututoa Kigoma kutufikisha Dar es Salaam kwa haraka. Unaweza kutumia siku hiyo hiyo ukaja ukarudi, ukaja ukarudi. Kwa hiyo hiyo inakupa urahisi wa kuweza kufanya biashara au kufanya mambo yako mengine.
Wakazi wa magharibi sasa ni mambo safi kuhusiana na usafiri wa treni. Hayo yamethibitishwa na viongozi wa serikali wa Tabora na Kigoma, na wameingia kwenye mabehewa haya mapya, wamejionea mabehewa yalivyo ya standard ya kisasa, mabehewa ya kimataifa. Wameongea na wananchi na wametoa zawadi kwa wananchi. Wamesema sasa wanasubiri SGR ili waweze kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma kwa takribani saa 8, wakiachia sasa ni saa 30 kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma. Mimi nipo na mpiga picha wangu Hassan Mbonde Mimi ni Othman Idi, sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwaherini.